Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Siku ya leo somo letu tunalohitaji kujifunza lina kichwa kinachosema tambua na elewa vitu anavyovitumia shetani kukufunga katika ulimwengu wa roho. Siku zote Kristo unatakiwa uujue ulimwengu usioonekana na kuvitambua vitu anavyovitumia shetani kukufunga katika ulimwengu wa roho. Lazima utambue kwamba viko vitu anavitumia shetani kukufunga navyo ili wewe maisha yako yawe ni maisha ya mateso. Lazima ujue kwamba shetani anazo mbinu zinazotumika katika ulimwengu usioonekana. Kwa hiyo lazima utambue ulimwengu usioonekana. Kristo yoyote unayemwabudu Mungu, Kristo yoyote unayemtumaini Mungu, ni lazima utambue ulimwengu usioonekana, maana vita inayoinuka juu ya maisha yetu inatoka katika ulimwengu usioonekana. Kwa hiyo lazima ujue ulimwengu usioonekana kwamba upoje, na lazima uvitambue vitu anavyovitumia shetani kukufunga ili aweze kukuadhibu katika ulimwengu usioonekana. Viko vitu ambavyo shetani anavitumia ambavyo wewe huwezi kuvijua, lakini pale unapojua ulimwengu usioonekana ndipo unapovitambua vitu ambavyo shetani anavitumia katika ulimwengu usioonekana. Wakati mwingine unaweza ukafungwa kwenye magonjwa, wakati mwingine unaweza ukafungwa kwenye mateso, wakati mwingine unaweza ukafungwa na vitu ambavyo ni vitu unapitia kwenye shida nyingi. Kwa hiyo lazima ujue ni nini ambacho shetani anatumia kunifunga. Je, ni silaha gani anaitumia kwenye ulimwengu usioonekana? Maana ulimwengu usioonekana ni ulimwengu uliojificha, ni ulimwengu ambao uko kwenye kificho. Kwa hiyo lazima umwombe Mungu akupe macho ya rohoni ya kuweza kujua ulimwengu usioonekana na kuvitambua vitu ambavyo shetani anatumia kukufunga wewe ili uishi kwenye mateso, ili uishi na magonjwa, ili uishi kwenye shida. Ni lazima ujue ni nini shetani anakitumia. Lazima ujue ni nini shetani anachokifanya katika ulimwengu usioonekana. Lazima ujue Mkristo, ni kitu gani shetani anakitumia juu ya maisha yako. Pasipo kujua ulimwengu usioonekana, hauwezi kuishinda vita inayoinuka juu ya maisha yako, na hauwezi kujua ni kitu gani shetani anakitumia kukushambulia. Kwa hiyo lazima utambue ulimwengu usioonekana, na lazima umjue shetani ni silaha gani anazitumia. Lazima umjue adui ni kitu gani anakitumia juu ya maisha yako kukufunga wewe, ili uishi kwenye maisha ya mateso, ili uishi kwenye utumwa, ili uishi maisha yasiyokuwa yako. Lazima utambue ulimwengu usioonekana. Kikubwa zaidi, wewe Mkristo, mjue shetani pamoja na utendakazi wake. Mjue shetani na vitu anavyovitumia. Ulimwengu usioonekana ni ulimwengu ambao ni ulimwengu wa giza ulioko kifichoni, ambao wewe huwezi ukajua. Lakini pale unapomwomba Mungu akufungue macho ya rohoni ili uweze kujua ulimwengu usioonekana, ndipo Mungu atakapokufunulia na kujua vitu anavyovitumia shetani kukuadhibu juu ya maisha yako. Ni lazima ukitambue hicho. Usiwe Mkristo tu wa kumwomba na kumshambulia shetani wakati hujui anapokaa ni wapi. Usiwe Mkristo wa kumwomba Mungu kila kuitwapo leo wakati hujui ni kitu gani shetani anakitumia kwako kukuadhibu. Lazima uwe na maarifa ya rohoni itakayokuwezesha kupambana na kuviharibu vitu ambavyo anavitumia shetani kukufunga navyo katika ulimwengu wa roho. Sikiliza, nimesema vita vyetu vinatoka katika ulimwengu usioonekana. Kama vita vyako vinatoka katika ulimwengu usioonekana, magonjwa yanayoinuka yanatoka katika ulimwengu usioonekana. Kwa hiyo lazima utambue kwamba ulimwengu usioonekana ndio Kwa sahihi, hilo ni lazima ulitambue. Ukiujua ulimwengu usioonekana, itakuwa ni rahisi kuishinda vita unayotembea nayo. Ukiujua ulimwengu usioonekana, itakuwa ni rahisi kumwomba Mungu na kuviharibu vitu anavyovitumia shetani ili kuinua magonjwa juu ya familia yako. Utakapoujua ulimwengu usioonekana, itakuwa ni rahisi wewe kumwomba Mungu na kuharibu vile vitu anavyotumia shetani ili kuzuia elimu ya watoto wako. Sikiliza, elimu ya watoto wako unapoona hawafanikiwi juu ya elimu, jua iko vita inayotoka katika ulimwengu usioonekana inayoinua vita. Kwa hiyo usipotambua hicho, utakuwa ni mtu wa kulalamika kila kuitwapo leo. Utakuwa ni mtu ambaye unanung'unika kila kuitwapo leo. Utakuwa ni mtu wa kuteseka, utakuwa ni mtu wa kulalamika. Lakini pale utakapoachiliwa maarifa ya kimungu na kujua ulimwengu usioonekana na kuvitambua vitu ambavyo shetani anavitumia kuwafunga watoto wako ili wasiweze kusoma, ili wasiweze kufanikiwa, ili wasiweze kumiliki baraka zao, ni lazima utambue ulimwengu usioonekana. Muombe Mungu akupe macho ya rohoni ya kujua ulimwengu usioonekana na vitu ambavyo anavitumia shetani. Ni lazima uwe ni mtu wa kumwomba Mungu. Mungu, ninahitaji ni ujue ulimwengu usioonekana. Mungu, ninaomba nifungue macho ya rohoni ili na mimi niweze kujua ulimwengu usioonekana. Maana neno la Mungu linasema yaliyofunuliwa ni ya kwenu na watoto wenu, bali yaliyoko sirini ni yangu mimi. Kama yaliyoko sirini ni ya Bwana, huko wakati unahitaji ujue ulimwengu usioonekana, uyajue yaliyoko sirini ambayo yanainua vita ndani ya koo yako, ambayo yanainua vita kwenye familia, ambayo yanainua vita ofisini uliko, ambayo yanainua vita kwenye biashara yako, wakati mwingine hata kwenye ndoa yako iko vita inainuka ambayo inatoka kwenye ulimwengu usioonekana. Utaitambuaje? Ni lazima akufunulie macho ya rohoni na wewe uyajue yale ya sirini ambayo huwezi kuyaona. Ni lazima hicho kitu utembee nacho kama Mkristo unayemwabudu Mungu au kama mcha Mungu unayemlilia Mungu kila kuitwapo leo. Lazima uwe na maarifa ya kimungu ndani yako unayotembea nayo. Lazima uwe na maarifa ambayo itakuwezesha kukuvusha kwenda mahali pengine. Lazima uwe na maarifa itakayokuwezesha wewe kuishinda vita inainuka juu ya maisha yako. Ni lazima uwe na maarifa. Tambua kwamba ulimwengu usioonekana ni ulimwengu uliojificha ambao Wakristo wengi tumeferi au Wakristo wengi wameferi, wameshindwa kumwomba Mungu kwamba awafunulie macho ya rohoni wautambue ulimwengu usioonekana ili waingie vitani. Walichokuwa nacho wenyewe ni kusema Mungu anajua. Ndiyo, Mungu anajua, lakini ni kitu gani kitakachomsababisha Mungu akusaidie vita ulio nayo? Ni lazima upige goti kwa Mungu kwamba ninahitaji ni utambue ulimwengu usioonekana, nimjue shetani pamoja na vitendea kazi vyake anavyovitumia kuniadhibu navyo, anavyotumia kufunga familia yangu, anavyotumia kutesa biashara yangu, anavyotumia kutesa ndugu zangu, anavyotumia kuinua magonjwa. Wakati mwingine kiko kifungo kimefunga ndani ya familia yenu, hakuna hata mmoja aliyeinuliwa. Kwa sababu gani? Hamjautambua ulimwengu usioonekana. Ndio maana huo ukoo unakuwa ni ukoo wa kuteseka. Kwa hiyo lazima utambue ulimwengu usioonekana. Usipoutambua ulimwengu usioonekana, hautaweza kutoka kwenye vita uliyokuwa nayo, kwa sababu hujui mbinu aliyeitumia shetani kukufunga, hauijui silaha aliyoitumia shetani kukufunga nayo, hauijui silaha aliyotumia adui yako kukutega nayo. Utauteguaje mtego aliyokutegea adui wakati hujui ni mtego gani ameutumia? Lazima utambue ni mtego gani aliyotumia shetani kunitega nao. Lazima ujue ametumia silaha gani, lazima ujue ametumia mbinu gani ya kunitesa nayo. Ukitambua ndipo unapoingia.
Lazima uelewe shetani anaishi wapi, na lazima uelewe kwamba shetani anatumia mbinu gani. Sikiliza, yaani Ukristo wa sasa si Ukristo wa kukaa kwenye Biblia ya mazoea. Ni Ukristo unaotakiwa tutoke mahali tulipokwenda hatua nyingine, ili tuweze kufunuliwa ya ulimwengu usionekana, ambayo ndiyo yanayoshambulia maisha ya watu. Lazima tujue ni nini kinachofanyika kwenye ulimwengu usionekana. Ni lazima tutambue ni kitu gani ambacho adui anakitumia ili aweze kufunga maisha ya watu. Ni lazima ujue ni kitu gani ambacho adui anakitumia ili aweze kukutesa. Ni lazima ujue kwamba ni kitu gani ambacho adui anakitumia ili aweze kuinua magonjwa juu ya maisha yako. Lazima ujue ni nini anakitumia shetani ili aweze kuzuia ajira za watoto wako. Unasomesha watoto lakini hawapati ajira. Jua vita haijatoka kwenye ulimwengu unaoona. Usizoee kwamba ni maisha ya kawaida. Hapana, lazima utambue kwamba shetani viko vitu ametumia kufunga ili maisha ya watoto wangu yasiweze kuinuliwa. Kwa hiyo hicho kitu lazima ukitambue kama Mkristo unayemjua Mungu, kama Mkristo unayemwabudu Mungu. Tafuta maarifa ya rohoni, achana na maarifa ya mwilini. Maarifa ya rohoni yatakusaidia. Unapojua ulimwengu usionekana, ndipo unapopata nguvu ya kuweza kupambana na ulimwengu usionekana. Sikiliza nikwambie kitu, kwamba Mungu wetu anaishi katika ulimwengu usionekana. Pia shetani naye anaishi katika ulimwengu usionekana. Kama Mungu anaishi katika ulimwengu usionekana na shetani anaishi katika ulimwengu usionekana, kwa hiyo lazima ujue kwamba vita yako inatoka katika ulimwengu usionekana. Pia lazima ujue kwamba msaidizi wako atakayeenda kupambana na hiyo vita naye anaishi katika ulimwengu usionekana. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukaota ndoto, ile ndoto utakayoiota ndiyo inayokutambulisha vitu vilivyoko katika ulimwengu usionekana. Lakini kwa sababu unakuwa hauelewi, unakuwa haujui, unaweza ukaona kama ni kitu cha kawaida. Lazima utambue, mwana wa Mungu unayemtegemea Mungu, kwamba ni ujue ulimwengu usionekana, pia nimjue shetani na vitu anavyovitumia kufunga familia yangu. Hicho lazima ukishike kichwani mwako. Hicho lazima utembee nacho kwenye maisha ya sasa. Hicho ni lazima ukiishi. Kwa sababu gani? Vita yoyote inayoinuka haitoki kwenye ulimwengu unaonekana, inatoka kwenye ulimwengu usionekana. Ukitazama waombaji wengi wanaomba sana, lakini wanaomba kitu wasichokijua, wanaomba kitu kisichokuwa na pointi, wanaomba vitu ambavyo hawalengi sehemu husika, wanaomba imradi wameomba. Funguka leo na kuambia, mwambie Mungu, niko mahali hapa, ninahitaji nitambue ulimwengu usionekana, pia nimjue shetani pamoja na vitu vyake anavyovitumia kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Bila kujua hicho, hauwezi kutoka mahali ulipo na kwenda mahali pengine. Hauwezi kukata hatua. Hauwezi kutoka kwenye mateso ya magonjwa. Hauwezi kutoka kwenye kifungo cha mashtaka. Hauwezi kutoka kwenye kifungo cha hukumu. Hauwezi kutoka kwenye kifungo cha kuzuiwa kwenye ajira yako. Hauwezi kutoka kwenye kifungo cha kuzuiwa biashara. Kwa sababu gani? Iko vita inayotoka kwenye ulimwengu wewe usioujua, na maisha unayoishi unaishi kama ni maisha ya kawaida, umeyazoea, ni maisha yenye starehe, kwamba ndivyo walivyo wanaishi wengine. Kataa hicho kitu, si maisha aliyokupa Mungu. Mungu kila mmoja amemwandalia maisha yaliyo mema, kila mmoja aliachilia baraka. Lakini ni nini kinachotumika? Huko ulimwengu usionekana ambao wewe haujui, huko ulimwengu usionekana ambao hutambui, viko vitu anavyovitumia shetani ambavyo wewe hauvijui, ndivyo vinavyokutesa ili usiweze kutoka mahali ulipo na kwenda mahali pengine, ili usiweze kufanikiwa, ili ndoa yako isiweze kudumu, ili usiweze kushika mtoto, ili usiweze kuishi kwenye Ni lazima utambue vitu hivyo kwamba viko na vinatoka rohoni. Kwa hiyo mahali popote ulipo, mtu unayeabudu mahali hapa, lazima ujue kwamba ulimwengu usionekana ni ulimwengu uliojificha, ni mahali penye kificho ambacho panahitaji umwombe Mungu hakutambulishe na umwombe Mungu akufungue macho ya rohoni uweze kuona. Ukiona ili uweze kupambana vita vizuri. Hauwezi kupambana vita pasipo kumjua adui yako anatumia mbinu gani. Hauwezi kupambana vita pasipo kujua mtesi wako anatumia mbinu gani. Hauwezi kupambana na mtu vita pasipo kumsoma mtu kwamba huyu amekujaje kujaje na anahitaji kupambanaje na mimi. Unapomsoma mtu ndipo unapopata pointi ya kuweza kwenda kumpiga mtu aliyekuja kushambuliana na wewe, lakini bila hivyo utatandikwa. Kikubwa kinachotakiwa wewe Mkristo, omba sana Mungu akufungue macho rohoni, usijue mbinu ambazo shetani anazitumia ili uweze kushambulia na kuzitegua zile mbinu anazozitumia. Ili uweze kumshambulia vizuri, lazima umjue, ili uweze kusambaratisha vile vitu anavyovitumia shetani juu ya maisha yako, vile vitu anavyotumia shetani kukufunga juu ya ndoa yako, vile vitu anavyotumia shetani kufunga kwenye ukoo wako, ni lazima uvitambue. Bila kutambua hivyo utafeli kimaisha. Bila kutambua hivyo utafeli kihuduma. Bila kutambua hivyo utafeli sana. Ni lazima umuombe Mungu kwamba Mungu, nahitaji ni utambue ulimwengu usionekana. Pia nahitaji nivijue vitu anavyovitumia adui kunifunga navyo. Kama ni kuteseka, nimeteseka vya kutosha. Tumia maarifa ya Mungu. Maarifa ya Mungu ikusaidie kukutoa mahali ulipokwenda mahali pengine. Usiangalie vita, angalia ni wapi vita imetoka. Kama ni wapi, ni mtego gani ambao umetumika ili kunishambulia. Ukivijua hivyo utaweza kupambana vita kiurahisi. Haleluya. Ukivitambua hivyo utaweza kujua shetani, utaweza kujua pamoja na nguvu zake ambazo anazitumia kukushambulia. Ni kwa nini Wakristo wengi tunashambuliwa? Ni kwa nini waombaji wengi tunashambuliwa? Ni kwa nini watumishi wa Mungu wengine wanashambuliwa? Haijalishi kusema wanahubiri sana, haijalishi kusema wanaomba, haijalishi kusema ni watu wanaomjua Mungu, lakini ni kwa nini hadi wengine wanaenda kwa waganga wa vienyeji? Ni kwa sababu wameshindwa kumtambua shetani alipo na kuzijua silaha anazozitumia shetani. Ndio kinachomfanya aende tena kumfuata shetani kwenye madhabahu yake ili akamwadhibu vizuri. Kwa hiyo ukiujua ulimwengu usionekana na ukitambua vitu ambavyo shetani anavitumia juu yako kukufunga, utakuwa umeshammaliza shetani, kwa sababu atashindwa kukushambulia wewe. Anajua umeshamtambua. Akikutegea mtego huu, wewe unamtegua. Akitega mtego huu, wewe unategua. Lakini pasipo hivyo tutakuwa ni Wakristo wa kulia na kuhangaika, wakati mwingine hata kukata tamaa ya kusali na kwenda kupotelea kwa waganga wa vienyeji. Ndio maana wengi yamewapata hayo. Kwa sababu gani? Wamekosa kumwomba Mungu kufunguliwa, kujua ulimwengu usionekana. Ukristo wa sasa sio Ukristo wa kuomba tu, ni Ukristo wa kumwomba Mungu akufungue macho ya rohoni. Macho yako ya rohoni yakifunguliwa, ndipo utakapoyaona matendo anayoyafanya shetani rohoni. Hata utakapoingia kwenda kumwomba, ndipo Mungu anapoenda kuachilia jeshi lake katika ulimwengu usionekana kupambana vita kwa ajili yako, katika ulimwengu usionekana kupambana vita kwa ajili ya watoto wako. Hicho lazima ukitambue juu ya maisha yako. Hicho lazima ukishike juu ya maisha yako. Lazima ulitambue hilo. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mathayo 16 ule mstari wa 17 mpaka mstari wa 18, neno la Mungu linasema, Yesu akamjibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, Kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Petro alipewa nguvu ya kupambana na malango ya kuzimu. Kwa sababu gani? Yako mambo ambayo Mungu alimfunulia juu ya majibu aliyomjibu Yesu Kristo. Na wewe pia unatakiwa unapofunuliwa, yako mambo ambayo utayaona, ndipo Mungu anapoenda kuiachilia nguvu juu yako ya kwenda kupambana. Sikiliza nikwambie, macho ya rohoni yatakufanya wewe uweze kutambua vita inakotoka. Macho ya rohoni yatakufanya wewe uweze kuijua silaha anayeitumia adui. Macho ya rohoni yatakufanya wewe uweze kujua ugonjwa umetoka wapi na umetumia mbinu gani ili uweze kutegua huo mtego. Lazima ukijue. Hapa tunaona Yesu anapozungumza na Petro anamwambia, heri wewe kwa kuwa mwili na damu ya nyama havijakufunulia, bali Baba yangu wa mbinguni ndiye aliyekufunulia haya. Na tazama, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa sababu gani? Yale aliyojibu Petro hayakutoka kwake, bali yalitoka kwa Bwana. Yako mambo ambayo Mungu anayaachilia juu yako ili uweze kupambana, lakini kwa sababu bado hujautambua ulimwengu usionekana, kwa hiyo unaona kama ni vitu vya kawaida, unashindwa kuomba na Mungu anashindwa kuiachilia nguvu yake juu yako ili uweze kupambana nayo malango. Petro alipewa mamlaka, akasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Sikiliza, watu tunasoma Biblia kimazoea. Tunapomsema Petro, watu wanaona kama ni Petro aliyepita, lakini hatujui kwamba majira tuliyokuwa nayo, wewe unaweza kusimama kama Petro wa sasa, ambaye Mungu anaenda kuachilia kitu juu yako ili kanisa lililoko ndani yako likaweze kupambana na hicho kitu kinachoinua vita juu yako na hivyo vitu vinavyotumiwa kukufunga. Lakini itakuwaje? Lazima umuombe Mungu akufunulie macho ya rohoni. Hapa Yesu alizungumza na Petro kwa sababu aliyoyajibu Petro hayakutoka kwake, hayakutoka kwenye familia yake, hayakutoka kwenye mawazo yake, bali yalitoka kwa Bwana. Mungu akakitumia kinywa chake kumjibu Yesu Kristo. Ndipo Bwana Yesu akamwambia, kwa kuwa haya unayoyanena hayajakufunulia damu na nyama, bali yametoka kwa Baba. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa hiyo kanisa lililoko ndani yako linahitaji kwanza lifunguliwe macho ya rohoni. Ukifunguliwa macho ya rohoni, ndipo kanisa lako liwe na nguvu ya kuweza kupambana na vitu vya ulimwengu usionekana. Hicho lazima ukitambue. Usipojua hicho, Mkristo, utafeli. Usipokijua hicho, mwana wa Mungu unayetembea na Mungu kila kuitwapo leo, utakuwa ni mtu wa kulalamika. Usipoyatambua haya, utakuwa ni mtu wa kuhuzunika kila kuitwapo leo. Ni lazima uyajue haya. Kizazi cha sasa tunachotembea nacho ni cha kumwomba sana Mungu kwamba atufungue macho ya rohoni, tuutambue ulimwengu usionekana, pia tumjue shetani na vitu vyake anavyovitumia. Ni vitu gani anatumia kutufunga navyo? Ni njia zipi anazipita? Ni nini anakifanya ili uweze kupambana navyo? Wengi wamewachukia watu wanaoona wanainua vita, lakini hawajatafuta ni nini kimesababisha ili nianze kupambana nacho. Kwa hiyo lazima ujue ulimwengu usionekana, lazima utambue ulimwengu usionekana. Kama Mkristo, hebu funguka leo tunapoyazungumza haya kwamba ulimwengu usionekana ndio unainua vita juu ya maisha yako. Kwa hiyo utambue ulimwengu usioonekana, ambako ndiko inakofanyika mikakati, ambako ndiko zinakotengenezwa ajenda, ambako ndiko vinakofungwa vifungo vya maisha yako. Ukiutambua utakuwa na nguvu ya kuweza kuusambaratisha ulimwengu usionekana. Utakuwa na nguvu ya kuteketeza kila vitu vinavyoungana, vinavyoinuka juu ya maisha yako. Utakuwa na nguvu.
Ujue ulimwengu usionekana. Lazima umjue adui yako. Tunaposema shetani, usimtazame shetani, tazame yuko shetani ndani ya familia yako, yuko adui aliyesimama ofisini kwako, yuko adui ambaye yuko kwenye ajira yako, huyo ndio shetani. Yuko mtu amesimama ambaye yuko kwenye biashara yako, huyo ndio shetani. Kwa hiyo unatakiwa ujue ni kitu gani anakitumia kukutesa nacho, ni nini anatumia kukufunga wewe. Hicho lazima ukitambue kitu cha namna hiyo. Basi twende tuombe, tumuombe Mungu juu ya maarifa haya. Omba Mungu akufungue macho ya rohoni ili uweze kutambua ulimwengu usioonekana. Mwambie Bwana, niko mbele zako, ninahitaji unifungue macho ya rohoni ili niweze kutambua ulimwengu usioonekana, ili niweze kupambana na malango ya kuzimu ambayo yanainua vita juu ya maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya maarifa uliyoyaachilia juu yetu. Sante kwa ajili ya maarifa uliyoachilia juu ya watoto wako wanaonisikiliza mahali hapa. Sante Jehova kwa ajili ya maarifa uliyoachilia juu ya kila mmoja atakayesikiliza kipindi hiki Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nasi tunakuomba Jehova, sawa sawa na neno lako lilolisema, hamkuniomba lolote kwa jina langu nami ningelifanya, ili Baba aweze kutukuzwa ndani ya Mwana. Omba lolote kwa neno langu nami ninafanya. Nasi tunaomba Jehova utufungue macho ya rohoni ili tuweze kutambua ulimwengu usionekana, ili tuweze kumjua shetani pamoja na vitu anavyovitumia kuinua vita, kuinua magonjwa, kuinua mateso, kuinua hukumu, kuinua shida juu ya maisha yetu. Utufungue macho ya rohoni e Bwana, ili Jehova tuweze kupambana na ulimwengu usionekana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Tunakuomba Jehova, tukiwa madhabahuni pako e Bwana, kila mmoja anayesikiliza maombi haya Jehova, kila mmoja anayesikiliza somo hili Bwana, tunaomba kamfungue macho ya rohoni ili akaweze kujua ulimwengu usionekana, ili akaweze kujua vitu anavyovitumia shetani kuinua vita ili kumfunga juu ya maisha yake, juu ya familia, juu ya ukoo wake. Tunakuomba Jehova, oriko saka rabo shanda rabo koria riko rabo saka, tunaomba Mfalme, tuko madhabahuni pako, utufungue macho ya rohoni, fungua kanisa lako macho ya rohoni, wafungue watumishi macho ya rohoni, ili wakaweze kujua vita inainuka juu ya maisha yao, wakaweze kujua vita anavyovitumia shetani kutega mitego, wakaweze kujua ulimwengu usionekana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Ni kwa mamlaka ya jina lako, katika jina la Yesu Kristo tumekuomba Bwana, amen.